Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe ameitikia wito wa kufika katika ofisi ya Kuzuia na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU jijini Dar es Salaam kama alivyotakiwa. Mbowe amefika katika ofisi hizo akiwa ameambatana na mawakili wake wawili ambao ni Frederick Kiwelo na John Malia. Taarifa zaidi na Sheila Mkumba.
Hizi ni ofisi za Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU jijini Dar es Salaam, ambapo Freeman Mbowe amefika kwa ajili ya mahojiano, ikiwa ni mwendelezo wa viongozi 69 kuhojiwa kuhusu tuhuma za matumizi mabaya ya fedha za chama. Hatua ya TAKUKURU kuanza kuwahoji viongozi hao ilikuja baada ya madai yaliyotolewa na baadhi ya wabunge kuhusu matumizi ya fedha walizokuwa wakichanga kila mwezi. Nje ya ofisi za TAKUKURU, waandishi wa habari wakataka kujua mambo mbalimbali yaliyoendelea katika mahojiano yake, lakini hakuwa tayari kuzungumza, na haya ndio aliyoyazungumza.
Sisi tunakuja kusalimia marafiki na jamaa.
Basi mtuambie hivyo hivyo.
TAKUKURU ilianza rasmi kuwahoji viongozi hao mwishoni mwa mwezi Mei katika ofisi za Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoani Dodoma. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.